Siwezi.
La si hivyo pia sisi tutakuondoa na nguvu zetu. Ondoka tu tumalizane na mambo yetu.
Sitambui mimi ni.
Sawa mama mtukufu. Ndiyo.
Endeleeni. Niko hapa na nyinyi.
Atolewe kafara.
Mtoke.
Ndiyo.
Toka mbele yetu. Acha kutuharibia mpango wetu.
Adi, adi.
Adi, adi.
Adi, adi wabada adi.
Adi wabada adi.
Adi wabada adi. Muungwana,
Naam.
tumefika hapa kwa kuwa kuna mja nafikiri unamtazama,
Ndiyo mtukufu, nimemtazama.
na huyu ni mojawapo wa mtoto wake yule ndugu ya Aziz,
Ndiyo.
na kwa hivyo ni furaha tele kuwa tulifaulu kuichukua familia yake ndugu yake Aziz, na kwa hivyo lazima mikakati yetu yaanze. Unafikiri vipi kuhusu hiyo?
Mtukufu, mikakati yetu inastahili ianze mara moja. Tuendelee na mambo yetu bila huruma, kwa sababu sisi watukufu hatuna huruma.
Kweli
Ndiyo watukufu.
yule Aziz bado anaonekana kuwa anajaribu kuwaokoa wale waja,
Ndiyo.
na inaonekana bado anajaribu kuharibu mikakati yetu, lakini kwa awamu hii hawatafaulu.
Naam. Ndiyo.
Huyu ni mtoto wake ndugu ya Aziz,
Naam.
na ni papa hapa kwa Raf tutamtoa kama kafara.
Ndiyo.
Papa hapa tutamtoa kama kafara. Hatuna muda wa kupoteza tena,
Ndiyo.
kwa kuwa tuliwapa muda mwingi sana, ila hawakutimiza amri zetu.
Ndiyo.
Aliwala wabada aliwala,
Aliwala wabada aliwala.
aliwala wabada. Huyu mtoto anaonekana kuwa kafara nzuri kabisa kwake mama mtukufu.
Ndiyo.
Na hao waja nafikiri walituona sisi kuwa wajinga. Walifikiri hawa watoto wote tutawaweka mahali moja.
Naam. Ndiyo.
Najua hivyo ndivyo walifikiri, ila kila mmoja tumemweka kwa kila upande
Ndiyo.
mahali tofauti tofauti, ili wasifaulu kuwapata.
Ndiyo.
Naye huyu ndiye tulimweka karibu nasi,
Naam.
na papa hapa ndio Tutamtoa kafara. Aliwala wabada aliwala.
Ali wala wabada ali.
Aliwala wabada aliwala. Najua mama mtukufu atafurahia kabisa.
Ndiyo.
Nataka tuendeleze mazingaumbwe yetu kwa huyu mtoto kabla atolewe kafara.
Naam.
Adi adi
Adi adi.
adi wabada adi.
Adi wabada adi.
Hakuna yule ataokoa yoyote. Hata huyo Aziz akifikiri ataokoa, hatafaulu,
Ndiyo.
hatafaulu. Hao wote wakifikiri wataokoa, hawataweza. Sisi tumerudi na nguvu mpya,
Ndiyo mtukufu.
na mateso tutayazidisha kwa hao wote. Mateso tutayazidisha.
Ni lazima tuzidishe.
Lazima wateseke ili watambue kuwa unapopinga amri za wangwana hauna bahati.
Ndiyo. Na hatuna huruma.
Kweli.
Wakati huu hatujui chochote kuhusu huruma tena.
Hakuna huruma kwa yoyote.
Naam.
Ni kweli.
Kuna mja anayekuja hapa.
Na mimi nimefahamu ni nani.
Ndiyo.
Nafahamu ni nani. Inaonekana hataki kutuachia amani na kuendeleza mipango yetu.
Ndiyo.
Mbona mnatesa watu wangu?
Tutazidi kuwatesa. Hatuna huruma na yoyote ule.
Mnapata faida gani?
Faida ni kuu tunayoyapata. Hautafaulu lolote ambalo unajaribu, na nafikiri unafahamu hivyo.
Nimekuja kuokoa mtoto.
Huyu ni lazima kafara atolewe papa hapa mbele ya macho yako.
Halitafanyika. Sitakubali.
Hautakubali, ila sisi kama wangwana tumeshakubali.
Sisi tushakubali si.
Sisi tushakubali kuwa yeye ni lazima atolewe kafara,
Ndiyo mtukufu.
na nafikiri umenisikia, na nadhani unafahamu huyu ni mtoto wa nani. Unafahamu?
Ameshindwa kuongea. Mstuko kweli.
Hana jawabu.
Ndiyo, amestuka huyo.
Huyu ni mtoto wa ndugu yako, na ni lazima tumtoe kafara. Hatuna huruma na yoyote ule.
Halitawezekana. Sitakubali.
Hata kama hautakubali, tutaendeleza mipango yetu, na nafikiri unanielewa.
Kiaje?
Kwa kuwa kwa sasa wale wengine tumewaandalia mipango yetu, ila huyu ndiye tunaanza naye atolewe kafara.
Ndiyo.
Sitakubali.
Hatuna huruma na yoyote ule anayejaribu kutupinga.
Ndiyo.
Lazima muone wakiangamia moja kwa moja, na nadhani umenisikia. Adi, adi,
Adi, adi.
adi, adi.
Kwani hamna hata huruma kwa huyu mtoto?
Wangwana hawana huruma kwa yoyote ule anapinga amri za mama mtukufu.
Sasa mtoto anapingaje amri ya mama mtukufu? Anajua nini?
Nadhani unafahamu kuwa pia yeye akipinga hatuna huruma na yeye.
Yeye anapingaje?
Mzazi wake ambaye ni ndugu yako ndiye anapinga amri zetu. Wewe ulijifanya kuwa mwokozi ukamwokoa, ila kwa kupinga hivyo mateso tunaelekeza kwa hawa wote ambayo
Mimi ndio nawapinga.
ni waja wake, na kwa hivyo lazima upate hiyo uchungu ambayo tunaisikia mnapopinga amri zetu. Na kwa sasa nafahamu umekuja kutumaliza nguvu, lakini nadhani haufahamu mipango yetu. Nguvu unaweza kutumaliza, ila kuna yule ambaye tunamheshimu, mama aliyesujudiwa atatusaidia.
Ndiyo.
Aliwala wabadaa aliwala aliwala wabadaa aliwala,
Aliwala wabada aliwala.
Mimi sina haja nanyi. Kilichonileta hapa ni kuchukua huyu mtoto na wale wawili, hata nafahamu pahali mmewaweka.
ila muda utakuwa umepotea. Wakati utajifanya umeenda kuokoa, muda utakuwa umekwisha. Utaokoa mizoga,
Ndiyo.
ataokoa mizoga.
Mizoga. Ndiyo, mizoga tu.
Kwa kweli
Ni hivyo. Na wewe pia lazima tukuangamize, ila kwa sasa tuna mipango mingine. Tutahakikisha haujajitokeza tena katika hii dunia ya binadamu.
hilo huwezi fanya.
Mimi kama mungwana sitafaulu kulifanya, ila mama mtukufu atahakikisha amemaliza mipango yake.
Hata mama mtukufu hana nguvu,
Unafahamu vipi hana nguvu?
na kwa nini anataka kutoa watu kafara kama kuna nguvu?
Hiyo ni kutimiza mipango yake.
Mipango yake lazima yatimie,
Ndiyo.
Nyinyi mnadanganywa,
na tunadanganywa vipi? Unafahamu vipi tunadanganywa?
mnatumiwa tu.
Hatutumiwi na yeyote ule, ni kuhakikisha tunahakikisha, kwa kuwa pia sisi ni furaha kwetu mama mtukufu akifaulu.
Ndiyo.
Nyinyi mnapata faida gani?
Nguvu tunaongezwa na tunazidi kuangamiza wale wote wanaopinga amri zetu.
Mnasema nguvu,
Ndiyo,
Nguvu za kufanya nini?
Za kuangamiza wale wanaotupinga.
Kuangamiza, kuangamiza, kuangamiza.
Ndiyo. Na mbona inaonekana unatunyonya nguvu? Mbona inaonekana anatumaliza nguvu huyu?
Namsikia yeye amekuja na mambo hapa.
Nafikiri unasikia. Unajaribu kufanya nini Aziz?
Umesema kuna nguvu?
Aziz, unajaribu kufanya nini? Tuna mipango yetu. Nilifahamu kuwa angejaribu kutumaliza nguvu huyu.
Ndiyo, nasikia.
Nafikiri unasikia. Ila tutamwita mama mtukufu,
Naam.
mama aliyesujudiwa. Adi, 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 adi.
Adi,
Nina makali. Kwa nini mnaingilia familia yangu?
na wewe kwa nini unaingilia kazi yetu?
Kazi yenyu ni mabaya na sitakubali myatende.
Mama uliyesujudiwa, jitokeze utuokoe. Aziz, nafahamu jambo unayojaribu kufanya na hatutakubali.
Nimesikia mmenitaja, ndio mimi hapa sasa.
Asante sana Adi kwa kufika. Huyu Aziz amejaribu kutumaliza nguvu.
Unataka aje?
Anasema kuwa hatutaendeleza mipango yetu ya kutoa huyu mtoto kama kafara.
Lazima mpango wetu iendelee mbele venye tulipanga.
Mm.
Labda yeye atuambie anataka aje.
Atafahamu haja yake hapa ni gani.
Ulikuwa unataka aje? Nimejileta.
Sitawaruhusu mtoe huyu mtoto kama kafara.
Kwa nini? Kwa nini hutaki tumtoe kama kafara? Na sisi hiyo ndio plani yetu. Lazima tutoe mtoto kafara.
Sitakubali.
Utafanya aje? Juu ni lazima tutamtoa kafara.
Huyu ndiye alimwokoa ndugu yake jana,
Nilisikia.
akaharibu mipango yetu.
Na bado hakutuletea televisheni yetu.
Kwa kweli,
Na bado anakataa tumtoe mtoto kafara. Hatukubali hiyo.
sifahamu mbona anakataa.
Hatuwezi kubali.
Lazima mtoto atolewe kafara, Aziz.
Lazima tumtoe.
Mipango yetu lazima yafaulu.
Hamna hata utu hata kadogo.
Hatuna.
Hatuna utu na yoyote ule anatupinga.
Ndiyo.
Na mwenye pia anaingilia mpango wetu hatutamruhusu.
Kwa kweli,
Mimi pia sitakubali mwingilie katika familia yangu.
Hiyo familia yako ndio mpango yetu.
Hamwezi nimaliza tena,
lazima tutakuangamiza Aziz.
na sitakubali mtoe mtu mwingine kama kafara.
Lazima tukumalize. Ni lazima tukumalize. Kama umeingilia mpango wetu pia wewe lazima tutakumaliza.
Lazima tutawaangamiza moja baada ya mwingine, ukiona na macho yako.
Baada ya mwingine.
Ulikuwa umepanga aje? Umekuja kwa wafuasi wangu, nimesikia kilio chao, nikasema nijilete. Sasa niambie, utatoka kwa mpango wetu ama sisi tukutoe?
Hamna uwezo kunitoa.
Tuko na hiyo uwezo.
Inaonekana ufahamu Adi ni nani,
Huwafahamu huyu Aziz.
haufahamu nguvu za Adi. Inaonekana.
Kwa sasa wewe unanifahamu vizuri.
Ndiyo, ninakufahamu vizuri, na ndio maana nimejileta hapa nione kwa kweli ni nguvu gani uko nayo ya kunipinga mimi.
Bwana Abubakar,
Naam.
naona tuendeleze kumtoa huyu mtoto kafara. Mbona unapinga Aziz?
Itabidi ametoka mbele yetu. Lazima tuendelee kutoa mtoto kafara.
Mbona unatupinga?
Lazima tuendelee na mpango wetu. Endelea kutoa na mtoto kafara. Mimi niko hapa.
Mama Adi, nafikiri unaona ananizuia.
Ndiyo, itabidi nimtoe na nguvu zangu. Kama huwezi jitoa, itabidi mimi nimemtoa na nguvu zangu.
Ndiyo.
Itabidi umesonga, ama mimi nitakutoa na nguvu zangu.
Sitatoka.
Utatoka. Mimi ndio mama wanashujudu, na lazima utanitokea kwa mbele yangu, la si hivyo pia wewe tutakutoa kwa picture. Tuendeleze mambo yetu.
Aziz, ondoka ama utaangamia.
Sitatoka.
Lazima utatoka, lazima tukutoe.
Aziz, itakubidi umeondoka, tuendeleze kafara.
Ndio, itabidi umetuondokea,
Unaona anajaribu kunikataza.
itabidi tumemtoa na nguvu, itabidi tumemlazimisha kutoka. Kwa nini huwezi toka?
Aziz, acha kuharibu mipango yetu.
Atatoka na ni lazima atoke.
Aziz, ondoka.
Tuondokee, tuendeleze mambo yetu.
Tumalize nguvu.
Utatoka,
Aziz,
utatoka. Itabidi utoke mbele yetu, tuendeleze mambo yetu.
Aziz, ondoka.
Sitatoka.
Itabidi umeondoka,
Aziz, itabaki umeondoka.
ondoka mbele yetu, sisi tuendeleze mambo yetu.
Aziz, ondoka.
Tuondoke mbele yetu, lazima tuendeleze kafara.
Abubakar, chunga,
Ondoka mbele yetu,
Mtukufu uko sawa?
niko vyema.
ondoka mbele yetu. Lazima sisi tumalize kafara yetu wenye tulianza.
Aziz, itakubidi umeachana na sisi.
Itabidi ameondoka. Ondoka mbele yetu, lazima tutoe mtoto kafara.
Haitawezekana.
Itabidi tumetoa mtoto kafara, na leo tu.
Sitakubali.
Mimi ndio nitakutoa kafara. Kama utakubali, hiyo ni shauri yako. Sisi lazima tuendeleze mpango zetu, na lazima mpango wetu itatimia. Sawa, kama huwezi toka mbele yetu, itabidi tumekutoa na nguvu na fujo. Sasa tafadhali tutoke mbele yetu.
Uko na hakika?
Ndiyo, niko na uhakika, Lazima nikutoe.
Aziz, lazima tuangamize huyu.
Lazima tutamwangamiza mtoto. Tutokee tuendeleze mambo yetu. Kwa nini unatuzuia? Ondoka nimtoe mtoto kafara. Huyu mtoto lazima
Haiwezekani,
Aziz, uondoke.
tutamtoa kafara.
haiwezekani,
Lazima tumalize mpango wetu venye tulipanga.
Aziz, uondoke.
Itabidi umeondoka Azizi.
siwezi.
La si hivyo pia sisi tutakuondoa na nguvu zetu. Ondoka tu tumalizane na mambo yetu.
Nitambui mimi ni.
Sawa mama mtukufu. Ndiyo,
Endeleeni. Niko hapa na nyinyi.
atolewe kafara.
Mtoke.
Ndio.
Mm.
Toka mbele yetu. Acha